Na mateso na mapambano. Mungu anajua hayo mapambano yako, mwambie Mungu, usimwambie mwanadamu. Amen.
Yes.
Ya hilo alijua mtu akumwambia wapi akimbilie. Dhiki zipo, lakini tunakimbilia wapi? Iko madhabahu ya kuikimbilia. Mungu atasema na maisha yetu, atatoa majibu ya mapito yetu. Amen. Unakimbilia wapi kwenye mapambano? Unakimbilia kwa wakwe wenyewe, tabia yao mbaya. Unaenda kwa afisa mtendaji mwenyewe ana matatizo kuliko wewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhiki zipo. Kasome Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 14. Yeye atufarijie kwenye dhiki zetu zote, ili na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Acha Mungu atufariji kwenye hayo mapito ili tuwafariji wengine.
Amen.
Tusizungumze kama story, tunataka tumuone Danieli wa leo. Amen. Tumuone Yeremia wa leo, sio wa story. Tumuone Debora ya leo. Amen. Tumuone Miriam nabii mke wa leo, sio wa story.
Amen.
Na hatuwezi kuwaona hao kama hatujapita kwenye mitihani ya Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kasome Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo, itatuletea utukufu. Hii dhiki ni ya muda tu, yupo Yesu ataiondoa, itarudisha heshima yako. Amen. Hata kama umedhalilishwa, Mungu anairudisha heshima yako mama. Amen.
Amen.
Ni ya muda tu, wala isikufadhaishe. Kasome Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Mtu yoyote asinifadhaishe na dhiki yangu ninayopitia, maana nimeitiwa hizo. Kuna watu kazi yao kukufadhaisha tu. Akikuona anasikitika, una kisukari? Acha kunifadhaisha, yuko Mungu. Una pressure? Achana na watu wanaokufadhaisha. Nenda na watu wanaokutia moyo kusonga mbele. Ama kipo kisukari, kisukari sio kikubwa kuliko Yesu niliye naye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kansa sio kubwa kuliko Yesu niliye naye. Haleluya.
Amen.
Figo sio kubwa kuliko Yesu niliye naye. Acha kunifadhaisha. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako usifadhaishwe.
Usifadhaishwe.
Mtu anakusidikia hana msaada wote. No. Usinifadhaishe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu katika Yohana 16:33 anasema, je, ulimwenguni mnayo dhiki? Hajafuta hii, lakini jipeni moyo. Tafsiri nyepesi, jipeni moyo. Tafsiri halisi inasema uwe na moyo mkuu. Tunahitaji watu wanaoenda mbinguni wawe na moyo mkuu, hawakati tamaa. Unahitaji waimba kwaya wenye moyo mkuu. Unahitaji wanaotumika kanisani wenye moyo mkuu, majasiri, Kiswahili cha mtaani, wenye kifua. Tuwaambie neno. Una kifua, mwambie jirani yako una kifua.
Una kifua.
Kidogo tu unalia, mimi siendi kusali, mimi nitaondoka hapa. Wapi? Nahitaji watu wenye vifua. Amen. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji watu majasiri. Basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Waebrania 10:19. Basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile atuanzishia ipitayo katika pazia, yani mwili wake mwenyewe. Tuna ujasiri sio kwa sababu ya nguvu zetu, ipo damu ya Yesu, damu inenayo mema kwa jina la Yesu. Hata kama wanadamu wamenena mabaya, ipo damu ya Yesu. Haleluya. Hatuogopi wachawi. Mimi bwana, mimi nimejizira ujue, muulize mke wangu. Siku moja walikuja wachawi wakaniwekea viazi mviringo pale nyumbani nikiwa Kibangu, wamezungusha, wameweka na kipande si cha muhogo nini. Binti yangu asubuhi amefungua mlango anakutana na viazi, akaniambia, baba, kuna watu wameweka viazi hapo. Nikasema haleluya, wachawi wametukumbuka kitafunwa, waumini wametusahau. Sasa mpaka Mungu anaruhusu ukumbuke na wachawi, hiyo silaha hiyo. Wachawi oye!
Oye.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwaui wachawi, watakutana na Yesu tu. Sisi tunawapeleka kwa Yesu wetu. Amen. Haleluya. Nikamwambia mke watoto menya hivyo viazi, wakamenya. Nilikuwa nafuga na kuku nikachanganya na mayai chips, tukapata kitafunwa na wanangu na mke wangu. Asubuhi tukapiga hivyo. Tumemaliza jioni, kumbe rafiki yangu ndugu yangu tumeoa nyumba moja, anatokea mkoani Njombe, anakuja Dar, wala sina habari. Nasikia jioni ameingia, amekuja na plastiki mbili za viazi. Nikasema nisingekula vile vya utangulizi, hata hivi nisingepata. Nimekula vya utangulizi, Bwana ameniletea viazi vingi, nikawa tajiri wa viazi. Amen.
Amen.
Tuogopi lolote.
Yes.
Tumevaa ujasiri. Amen.
Amen.
Paulo anawatia moyo walio nje, amefungwa Filipi. Katika Wafilipi sura, Waefeso sura ya 3 anazungumza mstari wa 12, katika yeye tunao ujasiri. Amen. Anaiandika tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, 21, 22. Wapenzi, kwa mioyo yetu haituhukumu, tuna ujasiri, hatuna wasiwasi kwa safari ya mbinguni. Nimemla njiwa mwenye barua mimi, nimemtafuna na watu wakaogopa sana. Nimemtafuna, nimemuua, na barua yake imeandikwa maandishi kushoto kwenda kulia, imepakwa maji ya maiti, nikaweka mfukoni ile barua na njiwa nikamtafuna, niko hai mpaka leo. Nimebeba machupa ya majini kwenye maduka napeleka chumbani. Mwiko unageuka joka, peleka chumbani. Mke wangu aliogopa mpaka akazoea na makorokoro yangu. Nataka nione atakavyogeuka yaniwe, mpaka leo nipo. Na sio kwamba nazeeka ndio narudi handsome babu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji watu majasiri. Mungu akuvike ujasiri.
Amina.
Hakuna kukata tamaa kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Yairo Mungu alimpa ufunuo. Waombolezaji wana mwisho wao, watu wa dunia wana mwisho wao, watu wa kusikitika wana mwisho wao. Yuko Yesu peke yake anayekutoa pale ulipo, amen, ili usonge mbele. Ndugu wana mwisho wao, wazazi wana mwisho wao, mke ana mwisho na mume ana mwisho. Yupo Yesu, ni yule yule jana, leo na hata milele.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu akampa ufunuo Yairo. Ashukuriwe Mungu aliyekupa ufunuo kukimbilia kwenye madhabahu ya Yesu. Amen.
Amina.
Mungu ashukuriwe aliyekupa ufunuo kwenye changamoto za maisha. Muulize jirani yako, unakimbilia wapi?
Unakimbilia wapi?
Wengine ndio wanakuvunja moyo zaidi. Ulikimbilia kwa wakwe ndio wametamka mabaya. Hey. Amen. Umekimbilia kwa watu wamekutangaza. Yupo Yesu, ukikimbilia kwake anasikitika na kutoa kwenye tatizo. Watu wa dunia wanasikitika, hawakutoi kwenye tatizo, wanaishia pole pole. Ukiondoka sema amezoea. Amen. Haleluya. Anasema naye kidomodomo amezoea. Yesu anasikitika, anakutoa kwenye tatizo. Asikitike juu ya jambo lako, akutoe kwenye shida ulionayo.
Yes. Amen.
Jina la Yesu, pokea msaada wa Yesu.
I receive.
Haleluya.
Amen.
Amen. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Zaburi ya 118 mstari wa 8. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Wanadamu wana mwisho wao. Amen. Zaburi ya 118 mstari wa 9. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Utawatumainia wakuu lakini wataondoka hapa duniani. Yuko Kristo, ni yule yule jana na leo na hata milele, anayejua mapito na magonjwa ulionayo na mapepo na masengenyo na manyanyaso. Yesu anatoa majibu ya maswali yako. Nenda kwa Yesu, mfuate Yesu, njoo kwenye madhabahu, Mungu anene neno juu ya maisha yako. Amen.
Amen.
Yairo anatimua mbio, na wasiokuwa na msaada nao wako nyuma, hawakuachi ujue. Popote utakapokwenda wapo, waleta habari mbaya, wapo. Yaani wao hawana msaada wote, wala hakumwambia Yairo kimbilia kwa Yesu. Wameishia mahali tu pa kutangaza roho ya mauti, wana tangazo la mauti. Wanatangaza nini juu ya maisha yako? Amen. Wanatangaza mabaya, anakimbilia kwa Yesu na wao wapo. Yaani waleta habari mbaya, wapo kazini, wapo kanisani, wapo kila mahali, wapo wanakufuata mpaka waone mwisho wako. Hawana msaada, usiwasikilize. Amen. Hata kama wanadamu hawakusikilizi, yuko Yesu anakusikiliza. Hata kama wanadamu wamekutupa, Yesu hakutupi wewe mjane. Tulia kwa Yesu. Anaandika Zaburi ya 94 mstari wa 14, Zaburi 94 mstari wa 14, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu milele. Watakutupa watu ambao walikuwa ndugu wa mume wako, yupo Yesu hakutupi kwa jina la Yesu. Hata kama unapita kwenye ujane, amen, haleluya.
Amen. Amen.
Kama mjane kijana akitokea mtu akukuoa anaeleweka, ruka naye. Useme mume wangu Yesu, Yesu hajawahi kuoa, toka hapa. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ale, kama huko kanisani yuko mtu kijana yuko vizuri, na wewe umefiwa mjane kijana hujafikia miaka 60, ruka naye. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yairo anakimbilia kwa Yesu, waleta habari mbaya na Wanatangaza matangazo ya mauti. Muulize jirani yako, unatangaza nini?
Unatangaza nini?
Hawa wanatangaza matangazo ya mauti. Yairo wakati anamwambia Yesu, angalia watu walivyo ajabu, hawaambii wao, anamwambia Yesu habari zake na mateso yake na msiba uliompata. Hawaleta habari mbaya, nao wamefika wanasikiliza. Majina yao hayatajwi. Watu wasiojulikana walikuwepo kabla ya Yesu juu. Majina wasiojulikana, majina yao hayatajwi. Wanasema binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Yesu hajasema kama anasumbuliwa. Wakati mwingine watu wanakuambia mnaenda kanisani mnajisumbua bure tu, sisi tunaosali na nyinyi msiosali wote sawa. Sio kweli. Wanaosali na wasiosali hawafanani hata kwa nini. Hawa vijana unaoona kanisani, mtukuze Mungu. Hawa kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilienda na mke wangu mahali walituita mashoga 100 na wasagaji mashoga kabisa walioolewa 100 hapa hapa Tanzania, na mke wangu. Mke wangu alilia yule mpaka ananena kwa lugha. Mashoga, yule bosi wao amevaa blouse, amekunywa dawa, ametoka matiti, na salamu yao support don't punish. Amen. Ukiwaona vijana mko kanisani, Mungu atukuzwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Huku ni salama sana huku. Amen. Nje kubaya. Mimi nashughulika na hawa mateja, mashoga, nakaa nao. Mwingine nimekaa naye miezi 9, alikataliwa kwao, amekataliwa soba, nimeishi naye nyumbani. Watoto wamekimbia nyumba, ananuka, anakula kila mdudu, mjusi, karungu yeye. Leo juzi ameoa mzima. Wajerumani wamekuja kunishangaa nimefanyaje. Nililetewa mmoja teja form 5 amekula bangi inaitwa skanka. Ile bangi skanka inauzwa kilo milioni 6 karibu mpaka 7 kutoka South Africa. Yeye amepiga skanka kwa wingi shuleni, wenziwe akamshangilia Sterling, Sterling akavua suruali mbele ya wenziwe akajisaidia kwenye sahani ya chakula. Walimpiga karibu wamuue, wamemleta kwangu na mke wangu. Wiki 3 amepona, amemaliza form 6, ameenda chuo. Kwa Yesu yote yanawezekana katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Yupo Yesu anayeweza.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama kwa sauti yake mwamba Meriba ulisia ukatoa maji, kwenye Kutoka sura ya 17 mstari wa 2 pakaitwa Masa au Meriba au Refidim. Kama kwa sauti yake jua lilisimama wakati wa Yoshua, kwenye Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Ule mstari wa 15 unasema hakuna nyakati ambazo Mungu alimshangaza mwanadamu kama nyakati hizo. Kama kwa sauti yake maiti ya Lazaro ikasikia, Yohana 11:41 ikatoka kaburini. Hakuna tatizo ambayo itaisikia sauti ya Yesu. Kila tatizo itasikia sauti ya Yesu.
Yes.
Yesu aseme na hilo tatizo, aseme na mumeo na mkeo, aseme na watoto wako.
Yes.
Mwambie Yesu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aseme na uvimbe ulio nao, aseme na kisukari ulicho nacho, aseme na kansa ulio nayo.
Yes. Amina.
Hiyo kansa ina masikio, inakwenda kusikia sauti ya Yesu.
Amina. Hey. Yes.
Huo ukimwi una masikio, kwa jina la Yesu pokea uponyaji, sauti ya Yesu.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hakuna ambacho hakiwezekani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yairo hawaambii wao wanaokwenda kanisani, hata kama watu wanakwambia unasumbuka, sio kweli. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinaumbika. Sisi tulikuwa wakatili. Mimi nimechimba dhahabu Chunya, prophet. Nimechimba dhahabu Chunya. Mimi nimecheza boxing, Simba Boxing Club. Niko mfupi kama tairi ya gari, nina nguvu kama Farujoni. Nimelelewa kwa mchungaji. Miaka 10 nimepotea, nimeenda Kongo. Wenzangu wameenda Ubelgiji, wengine wameenda Ufaransa. Mimi nimekamatwa Kongo. Naongea Lingala kama Mkongomani, sangoni ni sango malambo, sali bien ngena sali bien. Komona kama na ngai. Mimi Mungu amesema na mimi maisha yangu, watu wa madhabahuni achana nao. Wakiamua kufanya jambo linafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nimetoroka kwenda South Africa. Nimetoroka kwenda Malawi. Nimebadilisha kwacha kwa shilingi black market Tunduma, kina Mulishani Tulibwino, Isakuno Festival wa Mwemba. Nafuata maharage kwa Wanyia Imponso, Mwakata ena Mwakata Mpozire. Unaingia uko nakamatwa, unaenda Rwanda prison unalala. Toto niliolewa kanisani, Yesu alikuwa hajakutana na mimi. Wazazi wamefanya matanga juu yangu miaka 10 sionekani. Nikachomoka, waliofanyia matanga wamekufa wao, mimi nipo nasonga mbele. Leo wanakwenda kanisani na wasioenda kanisani hawafanani. Amen. Kimbilia kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Prophet, niishi hapo. Niishi hapo dakika chache. Tusilale humu. Amen. Wengine wana makanisa mawili mawili wanaenda tuition.
Amen. Haleluya. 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 Yairo wanaokwenda kanisani na wasiende kanisani sasa na mtu alimaliza form 4 apate 0 hafanani na mtu alimaliza darasa 7 akapata A zote, haifanani. Wa form 4 bado ana akili kidogo, ana maarifa kidogo, hata Kiingereza kidogo atajua. In fact of course atajua. Amen. Anayekwenda kanisani na asiende kanisani hawafanani. Hata kama watu wanakuambia unasumbuka, huwasumbui wao, unamsumbua Yesu. Amen. Wakaja wakamwita, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Kuna watu wamekupachika majina mengi, msumbufu, unapata tabu ya bure kwenda kwenye maombi, mnahangaika bure, wenzenu wanapiga hela hao, yaani huwasumbui wao, kimbele mbele wanajipendekeza kwa Yesu kama vile wanamuonea huruma Yesu, wakati wao hawana huruma na Yairo. Kuna watu wanataka wakutoe kwenye kanisa, hawana huruma na wewe. Uache kumwambia Yesu unyamazishwe, usiombe kama zamani. Kuna watu kwa ajili ya maneno ya watu waleta habari mbaya, hawaombi tena kama zamani, wanaombea kitandani, hawana maombi nyumbani. Kitandani sema Mungu Yesu unaniona, ha, ha, ha. Huku anasinzia, Mungu atawaona watu wangapi? Omba. Ulivyokuwa unaimba zamani sivyo unavyoimba leo. Ulivyokuwa unatoa sadaka zamani sivyo unavyotoa leo.
Yes.
Ipo habari mbaya imeingia kwenye maisha yako, tunaikataa hiyo habari mbaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatangaza habari njema. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani kuzidi kumsumbua mwalimu, wanaanza na tangazo la mauti. Tunafuta hilo tangazo la mauti.
Amen.
Mauti juu ya ndoa yako, tunafuta tangazo la mauti.
Amen.
Tunafuta tangazo la mauti la imani yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunafuta tangazo la mauti la mwili wako kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunafuta tangazo la mauti la uchumba wako kwa jina la Yesu.
Amina.
Tangazo la mauti kwa biashara yako tunafuta kwa jina la Yesu.
Amina.
Hakuna biashara itakayokufa kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunafuta tangazo la mauti la kipepo kwa jina la Yesu.
Amina.
Tangazo la mauti la watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kitu kitakachokufa. Tangazo la mauti ya ibada kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunakataa tangazo la mauti. Tunatangaza tangazo la uzima katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea uzima katika kila eneo.
Amina.
Amen.
Amen.
Yairo hakuwasikiliza waleta habari mbaya. Shida yako unasikiliza waleta habari mbaya. Hivi walisemaje pale? Hivi walicheka nini pale? Watakuua. Amen. Kila ujumbe unaotumwa mbaya unajibu, mtaniona leo, mtanitambua, utakufa. Kuna watu mawakala wa shetani wana maneno mabaya, utatembea nalo mwezi mzima. Huko kitandani mnagaragara nao tu, nimeambiwa mfupi mimi, kumbe wewe mrefu. Amen. Kuna watu lazima wakikuona mara ya kwanza kuachia habari mbaya. Mbona umekonda? Utafikia anapima watu. Hivyo ndio salamu ya kwanza kweli? Yaani ndio mara ya kwanza tu umeniona, mbona umekonda? Chungia akiniona sasa, mbona umekuwa mfupi? Sasa nitafanyaje? Nitaenda jimu akaninyoshe mimi? Amen. Yaani kuna mtu akikuona lazima akuachie habari mbaya. Angalia, mbona mweusi? Sasa mimi nifanyeje? Amen. Bwana, mtu mwingine usimsindikize nyumbani pale, nenda hatua mbili mwage pale pale, bye. Utaenda naye hatua 10 tu utarudi unalia, kisha kuachia habari mbaya. Kanisani mtu yuko humu, mkitoka lazima hivi, mbona sikuelewa mimi? Hukuelewa na wewe ulikuwa humu humu. Anataka kuachia habari mbaya ujue. Amen. Amen. Anamtengeneza mtu kuimba sauti mbaya kanisani, mkitoka ndio habari mlio. Vipi ibada leo? Ah, ameimba sauti mbaya, umeachiwa habari mbaya. Amen. Haleluya. Tunakataa habari mbaya kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Yairo hakuwasikiliza waleta habari mbaya. Mwambie jirani yako usiwasikilize waleta habari mbaya.
Usiwasikilize waleta habari mbaya.
Mimi sema usemavyo, tukana unavyotukana. Yule kwa sababu mtumishi ndio nitaka nimwendee nimfundishe wewe kiongozi. Lakini wengine na wajibu kwenye mtandao, nitukane tena, mie napenda kutukanwa. Namwandikia leo, kesho asubuhi tu nawahi saa 11, ase amka unitukane tena, kusanya cha matusi wenzio 10 mnitukane tena. Mwisho anasema wewe mzee huna huruma, wewe mzee gani mkatili namna hiyo? Wewe umenitukana mimi, nakuhamasisha uendelee kunitukana, unakasirika tena, nifanyeje? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikiliza sana waleta habari mbaya, ndiyo tabu. Msikilize Yesu. Amen. Zaburi ya 116 mstari wa kwanza mpaka wa 4 na mstari wa 11, 12, 13, 14, 15.
Anasema haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa isikiliza sauti yangu na dua yangu, kwa maana amenitegea sikio lake, nami nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilitia jina la Bwana. Mstari wa 11 anasema nami nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Wa 12, mrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote walionitendea. Wa 13, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Wa 14, nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana. Wa 15, ina thamani mauti ya mcha Mungu wake. Kama mauti ina thamani, wewe una thamani zaidi ya mauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Maneno yasiondoe thamani yako. Hata kama una mguu mwembamba kama mkono, usivae dela mpaka unachomekea, songa mbele, jikubali. Amen. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unasikiliza watu. Yairo aliendelea kumwangalia Yesu. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakasema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? 36, Yesu aliposikia neno lililonenwa akamwambia mkuu wa sinagogi, yako maneno yawaleta habari mbaya, muache Yesu asikilize. Mwambie Yesu, sikiliza haya maneno. Amen. Na natamani niishie hapo, Yesu aseme na wewe leo.
Amen.
Akamwambia Yairo maneno mawili, usiogope, amini tu. Mstari wa 36. Na shida yetu ni hofu. Hofu ni dhambi. Amen. Mimi tulipohama na mke wangu saa 6 usiku, tukasema tuhamie kwenye nyumba yetu. Tumenunua eneo pale kama ekari 4. Watu wakamegamega, tunapokaa zipo kama ekari 3 sasa ndio tukajenga hapo. Nalima kila kitu huko, nakula kila kitu, ukitaka ndimu huko napata kila kitu ndani. Lakini tulipohamia kulikuwa na grili tupu na prophet. Tukamweka kijana mmoja kukaa pale, akakimbia, maana paka wanaingia kama kuna send off. Ameua paka zaidi ya 20, lakini wanaingia tu. Tukahamia wenyewe, mimi na mke wangu na watoto. Asubuhi pale sebleni kuna grill, lakini hakuna hivi vioo wakati ule. Tumeingia hivyo hivyo. Tumeingia kwa imani, tumeiona nyumba ikiisha kwa imani kwamba tupo hapa, nyumba inaisha. Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Shida yetu sisi, imani imetikiswa sana. Anasema kwenye Luka sura ya 18 mstari wa 8, je, akija mwana wa Adamu duniani ataiona imani? Anaona misisimko tu. Huku unaomba mdomoni, Baba nisaidie, moyoni unasema si kama itawezekana huko. Sasa hayo maombi gani? Huko mdomoni unaomba Bwana nisaidie, mtoto wangu, mume wangu, we Mungu unaweza, mdomoni, moyoni si kama inawezekana, sijui maana nimeomba muda mrefu nimechoka. Hiyo sio imani, hiyo misisimko. Amen.
Mm-mm.
Tunahitaji imani, imani inayovuka tatizo. Macho ya Martha na Maria yaliishia kwenye kaburi ya Lazaro, macho ya Yesu yalivuka kaburi ya Lazaro.
Yes.
Imani isiyomwona mumeo inamuona Yesu mbele ya mumeo. Amen.
Yeah.
Inamuona Yesu mbele ya mkeo. Amen.
Amen.
Sisi tumehamia wenyewe. Yule kijana alikimbia, akakataa kukaa pale, akakimbia akasema, hawa paka siwaelewi, nimetega, nimewaua, bado wanakuja. Tulipohamia sisi na mke wangu, wakaja tena wengi vile vile. Halafu kikatokea kituko kingine pale sebleni, pana hizo grili zipo na milango tumefunga. Asubuhi tunakuta kinyesi, mtu amejisaidia na majani mabichi, sijui ameingilia wapi ndani. Siku ya kwanza tukasema hii ni nini? Siku ya pili tena unakuta mzigo umemwagwa hapo sebleni na vijani vimewekwa sehemu nyembamba sana, sio mtu alikuwa anapenyaje pembamba, anajisaidia ndani. Siku ya tatu tukasema tunafanya maombi, tutamfunga huyu, atakula mapapai, asipate choo, akale papai, akapigwe bomba. Tuliungurumisha maombi, hakurudi tena. Amen, hakurudi tena. Ilikuwa mara, hatujui kama amepigwa bomba au ameenda kulishwa mapapai ili apate choo, hatujui. Ikawa ndio mwisho. Tumeendelea kuishi pale mpaka leo, na wakatuita hawa wachawi mpaka serikali ya mtaa wakasema, mzee, wamekuroga huku mpaka wamechoka. Walinifanyia pale, watu wamekuja mchana, wamefanya mambo yao, wamerusha jogoo juu, wamechinja watoto wangu, wanaona, pasua nazi, pasua mayai. Mimi niliporudi nikaenda kutafuta kitoweo, nikamwambia jogoo wamewaacha. Kwenda waganga wana akili, jogoo wameondoka nao, wameniachia mayai na nazi. Mimi na watoto wangu nimerudi nikagonga mayai tukapiga na wanangu je. Ile nazi mwenyewe wanakuna nazi mpaka leo, nikaeka kibao mwenyewe nikapiga kukuna nazi walioniachia waganga, nikaunga na samaki nikapiga. Shida yako hofu.
Amen.
Amen.
Ukilala ukiota kidogo nakangwa, we kibua, tulia, acha hofu.
Amen.
Mimi na Yesu ninapata tabu ya nini? Ameniokoa kutoka nguvu za giza, akanihamisha, akanimimina kwenye pendo la mwana wake. Kolosai sura ya 3 mstari wa 13. Naogopa nini? Mke wangu alikuwa anaogopa mpaka amezoea. Nimeenda nyumba moja akasema hiki kimwiko kinageuka joka, nikabeba peleka chumbani, nimekificha kwenye kabati nione hilo joka linatokea, mimi niko chumbani. Mama akasema na kitupa kifimbo chake. Nilisikitika sana kifimbo changu. Akakitupa, akakichoma moto. Kuna machupa ya majini nimeenda kuchukua dukani na chupa langu, ukifungua unapiga chafya, anarudisha nyumbani, chumbani kwa mke wangu. Amen.
Amen.
Yupo Yesu tuliye naye kwa jina la Yesu. Haleluya. Shida yako woga, una uvimbe kidogo tu, nitakufa mimi.
Amen.
No, hafi mtu hapa. Mimi niliumwa kisukari, ilinipata kisukari, nilijitoboa. Siku moja nimeenda kwenye hoteli, niko Morogoro, Prophet, nimepima sukari na glucose plus strip, sukari 2, nikanywa soda ya kwanza, ni ili niongeze ni boost, kupima tena 2, nikanywa soda ya pili Sprite, kupima tena 2 pale pale, nikanywa soda ya tatu, tumbo limejaa, pa kutia soda hakuna, na naona nakufa hii. Ngeza ujinga gani huu? Nikavaa vizuri, marehemu afe fresh. Amen. Na mimi nimejizira huyu duniani hapa, mimi nimejizira kweli kweli, sio mchezo. Marehemu afe fresh. Na nikaandika karatasi yangu, nikatoa karatasi nikaandika, mimi Richard Jackson Hananja, Rich Berona, na mke mmoja anaitwa Dr. Rose, na watoto na wana kadhaa, maana iko tofauti ya watoto na wana. Amen. Nikasema na nikaandika kufa kibabe, sio kinyonge. Wanaume wengi wanakufa kinyonge. Nikaandika kwenye ile karatasi, mimi sukari imepanda na imeshuka, haitaki kupanda. Mimi nakufa, lakini mtu atakayenyang'anya mali ya mke wangu nikifa, nitaamka kwenye sanduku nimpige roba.